By saa 7:30 usiku wa kuamkia jana, mtoto wangu, bibi yangu alisikia vibaya, akaanza kutoa jasho.
Ilianza kama nia ya mume kumtafutia matibabu ya dharura tarehe 18 mwezi Februari, ila dharura hiyo haikuchukuliwa na uzito uliostahili. Job akiambiwa chumba alichofaa kupewa ili mkewe alazwe kilikuwa kichafu.
So vile aliniambia inaoshwa, nikasubiri hapo nje nikiwa na watoto wangu nimewashika wawili mapacha na bibi yangu kwa baridi, na unajua hii baridi ya usiku, nikawangoja tu nikasubiri.
Watoto wanaozungumzia Job ni mapacha Brighton Ouko na kakake Prince Ouko wenye umri wa wiki 2 tu, aliolazimika kuandamana nao hospitalini akiwa hana wa kumwachia, ila ngoja ngoja hiyo ikamuumiza matumbo na kuamua kutafuta usaidizi.
Kutoka saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 12. That's 5 hours. Nimengoja hapo nje kwa baridi na bibi yangu ambaye ni mgonjwa.
Ithibati aliyokuwa nayo ni barua aliyoandikia afisi inayoshughulikia lalama za wagonjwa kuwa licha ya kusubiri masaa yote hayo, endapo jambo litamfika mkewe ambaye bado alikuwa hajapata matibabu, alikuwa amenakili tafrani zake zote, nayo pia ikamponza.
Umeenda, umeona wakubwa wangu, umewaeleza shida zenye nimekufanyia, lakini hawajakutibu, hawajatibu bibi yako. Mimi ndio naendelea kutibu bibi yako. Sasa alikuwa ni kama anataka kuniandamine.
Ilipofika saa 5:30 asubuhi, zaidi ya saa 9 tangu kufika kwao hospitalini, hatimaye akapata nafasi ya kulazwa.
Nikaambia wenzangu ambao walikuwa na wagonjwa wenzake, wagonjwa wengine walikuja kutibiwa, nikamwambia shikeni huyu mtoto so that nichukue hii bibi yangu nimsukume na hii wheelchair mpaka huko juu.
Ikawa mara ya mwisho kumwona mwanawe Prince Ouko akiwa ametoweshwa kwa hali ya kutatanisha. Juhudi za kukimbia hapa na pale kumtafuta ziliambulia patupu, hata za kupata picha ya aliyekuwa na mtoto ikawa ni hadithi.
Kitu naambiwa wakati nauliza, ninaambiwa tunangoja watu watoke, ma experts ambao wanadili na hizo cameras watoke huko mahali watatoka, ambayo sijui kama ni USA, sijui kama ni England. Bado tunawangoja mpaka saa hizi.
Job akiwa amewachwa na visunzi viwili, kumwangalia mkewe aliyelazwa na kumsaka mwanawe. Hospitali kuu ya Kenyatta ikiwa imetoa taarifa hii na nikinukuu: wakati huu kikosi chetu cha ulinzi na usalama kimefuatilia na kupata kuwa mwanamke anadaiwa kutoweka na mtoto aliyeabiria pikipiki. Tuliporipoti kisa hicho kwa polisi, mwendesha pikipiki Bi Kwamboka na mwanamke mwingine walihojiwa. Tayari tumepitia video iliyonaswa na kamera za CCTV na kuwakabidhi polisi.
Hatujaambia mama ya kwamba mtoto mmoja yuko, kwa sababu kwa hiyo shida yenye ako nayo saa hizi ni ya moyo, na tukimwambia inaweza leta shida zingine.
Kwa Brighton huenda asielewe kuwa kakake Prince hajulikani aliko. Hospitali ya KNH imekuwa ikikumbwa na visa vya kupotea kwa watoto wachanga na wazazi wengi wanajiuliza, je, kisa cha Prince kitakuwa cha mwisho? Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.